Shut up!
Sasa hii ndio nini?
Hapa si ndo nimekwambia hapa ndo hotelini ambapo yeye anko yupo.
Eh bwana eh.
Nimekwambia hapa ndo hotelini. Sasa umesikia?
Eh.
Wewe inabidi unisubiri hapa kwa sababu huko ndani kuingia kwake pinde.
Nikusubiri hapa hapa.
Nisubiri hapa hapa.
Sasa nikae chini au nisimame wima?
Wewe si unachagua kokote tu unakaa.
Ah.
Lakini angalia kuna ndata.
Hakuna noma.
Taruka kichula chula kijebujebu.
Eh, haya.
Ni pale nifanye kazi yangu, nachukua pesa
Sikia?
Eh.
Wewe nisubiri hapa hapa nimekwambia.
alafu nakwenda kutembea. Yeye ndo anashughulikia
Hakuna noma.
Sio uishaue alafu ndata
Unaonekana unadunda.
Sina mahali pa kwenda kutumia hapa Dar es Salaam.
Hebu tingiza kawawa kako. Alafu kawawa.
Okay, thank you very much. Alafu tushazoea kule Marekani kwenda katika club za kutumia ambazo ziko chini ya bahari, lakini hapa hamna hapa.
Roibo, hebu bondeni mcheri, inaonekana nzuri.
Joto mingi sana. Naona club. Wajua nilikwisha zoea kule Marekani sehemu za starehe ziko chini ya bahari eh? Sehemu ya kutumia, lakini hapa hamna sehemu ya kutumia hapa, joto mingi tu. Joto kila mahali. Excuse me, darling. Okay. Thank you. Come in. Come in, wahudumu. Sio nataka kusema nini hapa. Karibu. Karibu.
kumbe hapo
Ai, nisikilize. Mimi nilisema msinifuate fuate kila mahali. Nimesema wale ng'ombe 80,000 mnawachukua wote, mnawaweka katika magoti za train, mnawapelekea wale mayatima, kuna wale maskini, nyinyi mnanifuata huku na pesa.
anko umedanganya una wakati
Kama ngoja ngoja, sikiliza, unanipotezea kwanza, unanipotezea wakati wangu.
nikae na mimi.
Mimi nimekuja kupumzika, unakaa unaweka kitu cha nini? Mimi nimeshaweka kule ng'ombe 80,000 upeleke waende kule, halafu upeleke na zile, nimenunua zile haisi 10 kwa sababu ya wale watoto wa shule, nimejitolea mimi wahudumiwe, halafu wewe umekaa umekuja huku. Get out please.
Sasa anko
Nenda kwenda.
Shut up!
Harufu mbaya humu ndani. Harufu mbaya huku.
Shut up!
Kila kitu nimetoa ndani. Haisi 6. Nimesema hii itasaidia watoto wa shule wa wale yatima, wale wazee maskini. Halafu ng'ombe 80,000 nimesema hizi itakuwa ni maziwa juu yao wao. Halafu tena wao bado wanachukua. Sasa sio watu wa Swahili walikuwa na shida kabisa namna hiyo. Yote nimejitolea. Halafu milioni 200.
Milioni 200 zote umewapa wao?
Of course darling. Wao naambia hii mtatengeneza nyumba ambazo mnapenda nyinyi wenyewe, ndani zinakuwa yani full content, yani zina sema kuogea na nini. Yani mtatengeneza kama Marekani, halafu wao wanakuja huko. Labda tuongezee nyingine. Sijui ni mwite ni, lakini huyu anaweza kwenda kuzizamisha. Yule hata kama mtampa milioni 200 au milioni 60 tu atoke nje hapo sababu na gari. Tazama kazi ilivyokuja, vaa yake pia inamshinda. Na juzi tu nimempa milioni 20 nikamwambia kwamba hii kafanye shopping basi. Anakuja nyaka nyaka ndani kuingia dakika moja tu, ile harufu ya pesa pia siisikii, nasikia harufu tu ya ugali na maharage. Okay, ulikuwa mimi nilikuwa nasema hivi. Nataka uorodheshe yale matatizo yako, shida zako zote. Makaratasi 2, 3, 4 zote andika. Na labda nataka gari 3, nataka labda basi 2 za kupeleka watoto shule za kujitolea. Lazima wewe ujulikane kama mama miradi, mama mtu wa kusaidia kama vile Mr. Tanzania anavyosaidia watu wengine. Nataka waandike pale, nataka nyumba 10 hivi labda za kuweka wazee ambao hawana hali nzuri ya kimaisha. Labda nilikuwa nataka swimming pool tu, watoto wakiwa wa shule watakuwa wanaoga kila shule, unajitolea wewe kama unajenga jina yako, au sio?
Je, si nitataje tu?
Hapana, orodhesha, utasahau alafu ingine ndio utawacha. Andika kwa utaratibu hapa yote, kama ni karatasi 10, halafu tuna hii huwezi kumaliza. Halafu inakukesha hapa yote.
Ah.
Of course sio kwenda benki. Hapa hapa tunatoa hii pap, halafu nainua simu. Asubuhi naingia ndege British Airways inaleta bilioni nyingine 700 dola. Halafu mimi nataka wewe uorodheshe mpaka shida za majirani zako, majirani, sijui katibu kijiji, sijui katibu kata, vitu vyote andika tu wewe unataka wewe.
Kweli je?
Wote andika, toka kama wale nini, labda nini tuseme nini hawa, labda sijui niseme nini, hii pesa itanitia kichwa cha akili mbaya sana.
Hamna shida je.
Eh?
Nitaorodhesha
Okay, thank you. Hello, hello, darling.
rafiki yangu, yaani mimi anko mimi ndo kunifanyia vile mimi anifanyia hivi mimi.
Hello. Thank you very much. Sasa.
Ananifukuza vile ananifanyia hivyo mimi.
Amekufanya nini?
Antimwa bibi.
Ah, ina maana Anko Majuto amefanya hivi?
Antimwa bibi.
Ina maana wewe hakutambui?
Ndio hivyo mimi anantimua kwa sababu iko na demu wake.
Yuko na demu.
Shori.
Jamani, jamani, anazidi kukureti down, hata mimi anazidi kunireti down kwa sababu hata mimi nashindwa nifanye nini.
Haki Mimi hapa hata nauli sina, sijui nitaanzia vipi mimi.
Jamani, jamani, lakini nimeshapata wazo.
Wazo gani sasa hiyo?
Itabidi twende tukaweke bondi simu yetu.
We mtori kama huo nani atakuwa
Jamani, samani, hii sio mtori jamani.
Samani nini we?
Hii ni simu bomba, hii ni simu bomba.
Nani atakubali simu kama hiyo?
Tunaweza kumwekea bondi hata Musa Banzi.
Hey. Hivyo Musa wewe unamwona nani akaweka
Hata Mungu rai ananunua kabisa.
ili akili lake bomu.
Ah.
Yaani wewe katika akili zako bomu hili nambari 1.
Jamani, ananireti down jamani.
Wewe akili yako bomu. Wewe hivyo kama kina nini mtu ataika kwa simu kama hiyo?
Ah. Lakini jamani, Musa Banzi ananunua kabisa na tunamwekea bondi kabisa.
Wewe anaweza kanunua simu kama hilo wewe una akili nini wewe?
Sasa kwa nini asinunue jamani?
Wewe naelekea akili zako hazina akili siku zote.
Sitende nyumbani, mimi nashindwa hata kuelewa nifanye nini.
Fanya nini vipi mimi?
Bora nirudi Mererani bwana, mimi zako jamani.
Mererani wapi?
Arusha tu.
Sikiliza akili. Unajua wewe akili zako ndo ngoja. Akili zako wewe fupi. Kwa sababu gani ninavyokuambia akili zako fupi? Wewe ni Mererani huko sasa hivi hakuna dili. Wewe bora tuzule zulule hapa hapa tupate mpango.
Namba zako si ndo wote ni wale wale bwana.
Wale wale nini? Wewe kichwa kama box bwana.